Mwalimu, kesho tunakwenda kwenye mchezo wa mwisho wa raundi ya awali ya kombe la shirikisho na tuko kwenye hatua nzuri, lakini bado mchezo mgumu na chochote kinaweza kutokea. Timu imeandaliwa vipi kukabiliana na hali hiyo?
Kwanza tuanze kumshukuru Mungu kwa tumeamka salama, watu wote wako vizuri. Mimi nikisikia swali kama kusema kama timu tulianza vizuri, ni kwamba mpira uko na matokeo ya maajabu. Kwa sisi kichwani tunajua kama ni mechi moja inatupa njia, na tumecheza tuwezi kuihesabu. Tunahesabu kama ni mechi moja, tunahitaji kupata matokeo mazuri. Sasa ni sisi uwanjani kufanya kazi nzuri tupate matokeo. Tukisema sisi timu imeandaliwa vizuri, timu iko vizuri mpaka dakika ya mwisho, kwamba ni kutarajia tu ni Mungu amepanga tuone kesho itakuwaje, lakini kwa sisi upande wetu tuko vizuri, tuna imani kwamba tutafanya matokeo mazuri.
Hali ya kikosi, kwa maana kwamba kama kuna majeraha au wachezaji ambao watakosekana,
Kwa mpaka sasa mtu mwenye tunasema kama kwenye timu ni hayupo kwenye hesabu ni wachezaji wawili. Kuna Dube tangu mwanzo alikuwa hayuko vizuri, na kuna Charles Zulu na yeye hayuko vizuri, ameko na shida ya mguu. Ila wengine wote wako vizuri, sema kama wenye wacheza mechi ya kwanza mpaka hivyo wote wako vizuri, na imani kwamba mpaka kesho watakuwa kuna afya nzuri, watapambania timu yao.
ni tahadhari gani mnaichukua kuhakikisha kwamba kile kitisho kilichokuwa kwenye mechi ya kwanza hadi wakaongoza na kuna wakati mpaka dakika 60 bado matokeo yakiwa 1-1, mpaka watu wanaanza kupata pressure huku, mnaipunguza ile hali?
Sisi tumejiandaa vizuri kutokana na timu yetu tunajua, na timu yetu kisi tunaijua. Tuna wachezaji wazuri, kila mtu anaweza kufanya kitu kizuri uwanjani kama binafsi. Sasa kwa timu kama timu nzima tumeandaa timu ni vizuri, tuko vizuri kwenye kila kitu, na imani kwamba ni kesho tu kuna yenye tuko tumeseti yawe mazuri. Tukisema kama kujiandaa tahadhari gani, kama sisi tunakuwa ni kama nimesema mwanzo, ni mechi moja. Tunahitaji matokeo, ila matokeo yenyewe tunatarajia kuyatafuta mapema. Mapema ili tupate, tuwe na roho itulie, tusijipe pressure kubwa, tunataka tutafute matokeo mapema ili tuwe tuna uaminifu kama tunatafuta njia ya mbele yetu.
Ni maeneo gani ya kiufundi mliwabaini kwamba walikuwa bora sana katika mchezo uliopita na mkafanyia kazi kuyapunguza hayo ili mechi iwe angalau kidogo rahisi kuliko ilivyokuwa ya kwanza?
Ukitizama mechi ya kwanza gisi ilikuwepo, na kama timu tumecheza nayo ilikuwa kama wanakabia chini, wanakabia kwao, wakipata mpira wanashambulia kwa kushtukiza. Sasa sisi ni kama tu ni kuwa makini. Ni kuwa makini, lakini cha kikubwa ni sisi tunataka tumiliki mpira muda mwingi. Tukimiliki mpira muda mwingi watatuachia njia tu, hata wazibe sehemu zote wataacha njia. Kuna nafasi sehemu watasahau, tutapata njia. Sasa ni sisi kumiliki mpira, na hiyo uwezo tunao, tuna wachezaji wenye wanaweza kumiliki mpira, wanaweza kupiga pasi nzuri. Na imani kama hicho kitu tukimekiandaa na kitakuwa kizuri kwenye mechi.